Limwa mpaka sasa ni hekta 100. Mradi huu hizo hekta zinazolimwa ni chache kutokana na kwamba miundombinu ya umwagiliaji ambayo ilikuwa imeshajengwa ni banio tu ili hapa ambayo ilijengwa kwa mwaka 2013-14. Kwa hiyo mifereji mingine pia ilitarajiwa ijengwe kwa mwaka huo wa fedha, lakini haikujengwa kutokana na kukosekana kwa fedha.
Akitoa kauli ya chama, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Rukwa ndugu Sirafu Jumbe Maufi, wakati wa ziara yake ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, akasisitiza kutenga fedha za kutosha katika kuhudumia skimu za umwagiliaji.
Ili na vijana wetu wa mkoa wa Rukwa na vijana wetu wa wilaya yetu ya Kalambo na umuhimu wa hao watumishi ndani ya umwagiliaji walioongezeka ili waweze kufanya kazi yao ya ufanisi, ni vyema tukasukuma fedha hizo zikaja kwa wakati ili skimu hii ikafanya kazi iliyotarajiwa.
Kwa upande wake, mhandisi wa umwagiliaji mkoa wa Rukwa amesema kuwa tayari serikali imeanza kufanyia kazi masuala ya skimu za umwagiliaji ili kuwawezesha wakulima kutumia misimu yote kwa kilimo.
Na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan ameelekeza kwamba miradi yote ambayo ilikuwa imeanzishwa tuhakikishe kwamba miradi yote imekamilika, ifanyiwe upembuzi yakinifu. Mpaka sasa hivi kwa halmashauri ya Kalambo tuna mradi wa Singiwe, mradi wa Katuka na mradi wa Urumi, ambayo Urumi na Katuka ipo kwenye bajeti, serikali imetenga pesa kwa ajili ya kufanyia upembuzi yakinifu ili mwaka ujao wa fedha iweze kujengwa.
Serikali imedhamiria kwa kuhakikisha kwamba fedha zinaelekezwa kwenye kilimo. Ndio maana bajeti ya kilimo imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana mpaka sasa hata hii miradi ya umwagiliaji iliyokuwa imesimama inaenda kufufuliwa, kwa sababu ukiongea bila kutenga fedha kwa vyovyote vile inakuwa ni maneno matupu. Kwa hiyo kwa kasi ya uwekezaji wa fedha serikalini wa Wizara ya Kilimo, tunaamini mradi huu pamoja na kwamba ulikuwa umechukua muda mrefu, lakini kuanzia sasa hivi utakamilika kwa wakati.